Mbingu na ardhi, mwenye kusema liwe likawa, aliyetujalia kutupa kibali cha afya na uzima hadi kusimama leo kukusanyika hapa katika ibada ya dua maalum ya kumwombea mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na kuliombea taifa letu. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, kwa heshima na taadhima nishukuru nyote mliokusanyika hapa kwa dhamira tuliokusudia ya kumwombea dua kiongozi wetu na mwenyekiti wetu wa taifa. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, takriban miaka miwili tangu nchi itoke katika uchaguzi mkuu, viongozi katika nafasi ya rais, wabunge, madiwani. Miezi kadhaa baada ya mchakato wa uchaguzi, Mungu katika kutimiza mapenzi yake alimchukua aliyekuwa kiongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ndugu zangu, nyote ni mashahidi juu ya ukuu wa Mwenyezi Mungu aliyekadiria mama yetu Samia Suluhu Hassan siku moja kuwa rais wa nchi yetu. Mama yetu Samia hakuwahi kugombea nafasi ya urais. Uwepo wake kama amiri jeshi mkuu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ni matakwa na kadari ya Mwenyezi Mungu kumpa amtakaye. Ndugu zangu, kwa muda ambao Rais Samia amepishwa kuwa rais wa Tanzania, amefanya mambo mbalimbali makubwa kuiongoza Tanzania katika gurudumu hili la maendeleo. Amefanya haya kwa uadilifu, uaminifu, uweledi na uwezo mkubwa wa kiuongozi kama ilivyo jina lake Samia Suluhu. Mama amekuwa mwadilifu, mwenye kutenda haki, mwenye kuwahudumia Watanzania kwa usawa na uzalendo mkubwa. Ameweza kuleta maridhiano na mapato katika taifa letu. Kilichotusukuma kumwombea dua, dhamira yake ya kweli na ya dhati katika kuhakikisha anawahudumia Watanzania, katika kuhakikisha maendeleo yanapatikana. Juhudi zake za kutatua na kutafuta majawabu ya kero na shida na matatizo ya Watanzania. Mambo haya makubwa mawili yametupelekea sisi kama vijana wa tawi la Makuti B, kata ya Magomeni, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam, kuhakikisha leo tunaungana kwa pamoja maeneo mbalimbali kwa pamoja kwa umoja wetu kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu amfanyie wepesi, Mungu amfungulie, na penye shari basi Mwenyezi Mungu amuongoze katika njia iliyonyooka. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana wote ambao mliohudhuria katika shughuli hii. Tunawashukuru, nashukuru kamati yangu ya utekelezaji ya tawi, kamati yangu ya siasa kwa mapenzi na mahaba yenu mnaotupa vijana wetu mpaka leo tunafikia tunafanya hili. Hatuna cha kulipa zaidi ya kusema Mwenyezi Mungu atawalipa zaidi. Baada ya hayo, naomba nimkaribishe mwenyekiti wa wilaya amkaribishe mgeni rasmi. Asanteni.
Kidumu Chama cha Mapinduzi. La pili ni washukuru vijana ambao wamefanya kazi moja kubwa sana. Mimi niwashukuru sana kamati ya amani iliyoko hapa kwa kufanya dua ya kumwombea mama, na mimi niwapongeze na niseme Mwenyezi Mungu naye atawapa baraka zake. Mwisho, Mheshimiwa, tunakushukuru kwa kufika wilaya ya Kinondoni. Najua juzi tulikuwa kwenye bendi na leo tuko hapa, na hapa hatujaja kufanya siasa. Hapa tumekuja kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda mama na rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa.